Kuhusu
Asante. Naomba ile mboga uikaushe vizuri. Si unajua baba hapendi mboga ambayo haijakauka vizuri. Kwa hiyo jitahidi mpenzi. Haya, asante.
mimi madam, swala la mahusiano bana, mimi naishi na mwanamke ambaye sijawahi kufanya naye chochote.
Kivipi?
Yaani nilikuwa nimekutana na msichana naongea naye barabarani, ndugu zake wakanikamata wakaniozesha ndoa ya mkeka hapo hapo. Kwa hiyo simjui na hata jina langu lenyewe hanijui vizuri. Kwa hiyo yupo geto kwangu. Kwa hiyo mambo ya mahusiano mimi madam ninavyoogopaga Mungu.
Unampenda?
Madam, mapenzi yanatesa sana. Mapenzi yanaumiza sana. Na unaweza ukampenda mtu ambaye hakupendi man. Unamchekea mtu ambaye hakuchekei man. Kwa hiyo unakuta watu wapo kwenye ndoa lakini hawana amani, hawana furaha man. Yaani mpaka umpate yule ambaye mnaendana. Mimi naogopa sana madam, man. Naogopa sana mapenzi man. Na nikiingia kwenye mapenzi mimi napendaga sana. Na roho ya mapenzi, tatizo kumpata mwenye mapenzi kama wewe. Madam. Madam. Uko sawa?
Niko sawa.
Basi ndio hivyo madam, mimi mapenzi nayaogopa sana man.
Pole, pole sana. Ni kweli mapenzi yanaumiza. Lakini kwa kijana mzuri kama wewe. Haya, ni vizuri kuendelea na kazi.
Ndio hicho madam.
Hicho tu.
Asante sana.
Moyo, moyo uliojaa giza, uliuza utu kwa nguvu na pesa. Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Niliko
Sawa, nimekuelewa. Na hiyo kazi yako niko tayari kuifanya. Ila sijui katika hayo mashambulizi uliosema, tunaanza na shambulizi gani?
Yule ni mtu mwenye akili sana. Tuanze na psychology.
Sawa, mimi najiaminia sana na sijawahi kufeli katika kazi zangu. Jambo dogo sana hilo. Kuhusu akili tu ni kuondoa hofu baba.
Sawa, kazi tumekubali kufanya. Na vipi kuhusu usalama wetu?
Unaongea nini? Usalama? Ondoa hofu mama, uko na genius hapa kama unavyojua. Eti baby.
Nikwambie kitu kimoja. Swala hilo sio kwa huyu, sawa? Hilo swala mpaka amelikamatia mwenyewe engineer. Toa wasiwasi kabisa. Ndio maana nikahakikisha kwamba lazima mumpate huyu ili swala lenu linyoke. Kipe kama lula.
Nadhani ni jukumu pia sahihi kuhusiana na usalama wetu wote, ila tutatumia sana akili badala ya nguvu. Pia tushikamane kwa ajili ya urafiki wetu mpya.
Baisa umenichezea, mama kafa kwa mateso, pesa yangu umekula, Nitaweka kisasi chako.
Naitwa Gumbwa.
Naitwa Kipepeo.
Naitwa Selina.
Ah, naitwa Kobelo, Mr. Selina. Mrs. Selina.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Dada alikuwa akinisumbua mara kwa mara, na sikutaka kukuambia maana nilikuwa naogopa.
Kwa hiyo uliona njia sahihi ni kukaa kimya, si ndio? Na kama ingekuwa tabia anayokufanyia mume wangu haikupendezi, kwa nini ulishindwa kuniambia? Yaani kwa nini umeamua kukaa kimya mpaka nimekuja kuwakuta mimi wewe na mume wangu? Unaonyesha tabia gani Salma? Eh?
Dada, hapana, mimi sikutaka kuwagombanisha, lakini
Mbona wewe ni mtu ambaye ninakuamini sana. Kwa nini unashindwa kuniheshimu mimi kama dada yako au kama mama yako? Hivi kweli ni kutembea na yule mzee? Eh? Umefuata kazi hapa, umefuata wanaume?
naomba tu nisamehe dada yangu. Mimi sitaki kuacha kazi zangu hapa, sitaki kuondoka hapa. Nakuomba kwa hili.
Nakupa nafasi ya mwisho Salma. Kwa kuwa umeniambia mume wangu ndiye anayekusumbua. Lakini kumbuka kitu kimoja. Nimekutoa kijijini kwenu kuja kufanya kazi mjini. Sitaki mazoea na mume wangu na wala usiwe na mazoea na yule mlinzi wa getini. Sio, unanielewa Salma? Kilichokuleta hapa wewe ni kazi na sio kitu kingine. Hii ni nafasi ya mwisho nakupa na haitakuja kujirudia tena kwenye maisha yako. Umenielewa?
Nimekuelewa dada yangu. Chochote ambacho kitakachotokea mimi nitakuwa nakwambia. Sitakuficha kwa chochote.
Sawa, wewe nenda kaendelea na mambo yako.
Sawa.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Namba kali. Kiberiti. Saidie change.
Samaki wetu ndio huyo hapo, na sisi kama wavuvi tunatakiwa tumvue. Unamfahamu huyu jamaa yotoka hapa?
Simfahamu.
Amekutapeli?
Kanipa 200, nimempa 20,000. Ni kweli kanitapeli, unamjua?
Hapana, ile mwenyewe namtafuta.
I say jamani, nimeibiwa. Nimeibiwa mimi.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Samani, mimi naitwa Kobelo na naishi hapa kati hapa mtaa huu. Ni ya kusimamisha dadangu kwamba kuna taarifa kuhusu kakako.
Kuhusu kakangu?
Kakako kuna watu wataka amue.
Nini?
Wataka kumuua. Na mimi nikaona si vizuri kwa sababu tabia ambayo wanataka kuifanya wao hata shetani mwenyewe hapendi.
Lakini samahani kakaangu, wewe umejuaje kama kuna watu wanataka kumuua kakaangu? Na umenijuaje mimi? Mbona mimi sikufahamu?
Mimi swala kujua dadangu, mimi nakujua. Wewe tambua hivyo, mimi nakujua. Lakini kikubwa mimi nitaka nikupe tu taarifa hizi. Kwa hiyo mwambie kakako awe makini sana.
Lakini ni kina nani wanataka kumuua?
Amna. Wewe kikubwa mfikishie taarifa, awe makini.
Kakangu, nashukuru sana kwa taarifa.
Haina shida.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Mamtu, mbona sielewi mazingira yako? Yaani umekuja umefula, unahema juu juu, utafikiri kuku anataka kuchinjwa kesho, afu ile umekuja hai hai, nani kakuzingua mamtu? Kama kuna mtu kaleta noma niambie. Tusolve faster faster hapa tujue nini kinafuata.
Hivi Baisa, hizo ni dharau gani ambazo unanifanyia mimi? Hivi wewe kunitoa kwa mimi nyumbani na kunipeleka baa na kuniacha mimi kwenye kiti kwenda kucheza na wanawake wengine?
Wanawake wengine? Yaani mamtu mimi nikuache wewe, niende nikacheze na wanawake wengine ambao hata siwajui majina, wakina nani, wametokea wapi, wakina nani. Unaelewa unachokiongea mamtu? Kweli mimi nikuache wewe baby mama moja kama moja niende nikacheze na mtu mwingine? Yaani kwa kipi alichonacho?
Hivi Baisa, unajifanya kama uelewi. Kwani wewe ndio wa kwanza kunywa pombe? Nakuuliza, wewe ndio wa kwanza kunywa pombe au wewe ndio mtu wa kwanza?
Sikia nikwambie mamtu. Wewe shangaa kuna matukio nimeyafanya pale kwa sababu ya pombe tu. Wewe mwenyewe unafahamu mitungi kishakuwa imekolea, mwisho wa siku chupa hii, chupa hii, chupa hii, chupa hii, unakuja unapoteana. Pale itakuwa tu nginja nginja, mwisho wa siku mimi nikapoteana kwa sababu ya mitungi. Lakini mimi siwezi nikakufanyia kitu chochote nikiwa niko timamu mama mtu. Mimi nikiwa timamu wewe ni moja kama moja. Na nikilewa wewe ndo dereva wangu, natakiwa unanisimamia, unanihakikishia kwamba niko sawa. Inawezekana uliniacha mimi mwenyewe nikajikuta nimeingia mtaloni.
Sasa sikiliza Baisa, nikwambie. Kuanzia leo hii ninapotoa huu mguu wangu na kwenda nyumbani kwetu, mimi na wewe basi. Tusijuane, na hata ukiniona barabarani fanya kama hatujaonana, hatujawahi kupiga misele yoyote ile.
Tifa.
Nilimpa moyo wangu wote bila shaka.
Tifa. Mimi nilijua tu, ndio maana mimi mambo kama sifagilii wala nini. Valentine, Valentine, Valentine kitu gani? Valentine jana afu leo tunakuja tunaletea mitikasi kama hii hapa. Sio michongo ni mitisheti yenyewe ndio hii mekundu mekundu, afu mwisho wa siku kuleta mitikasi kama hii. Ndio kulipiga moto tu, lakini yule kuku wangu atarudi tu.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Sisteri.
Bunyi.
Vipi sisteri?
Hivi nyie hamna mpango kabisa wa kubadilika?
Jamani sisteri, kwani kuna habari lolote ambalo limetokea hapa mtaani ambalo ile linakusumbua kichwani mwako?
Bunyi, kwa sasa hivi mnaweza msione madhara yoyote, lakini kazi mnayoifanya ni hatari sana. Na mimi naogopa sana kumpoteza kakaangu, kwa sababu najua ipo siku mtagusa sehemu ambayo ni mbaya na mkapoteza hata maisha yenu.
Umesikia sisteri? Wewe usiwe na shida aina yoyote. Hii namba moja kama moja, haigeuki, haifanyi chochote. Wewe ondoa wasiwasi sisteri wangu.
Hamna chochote ambacho kitachokutukuta sisi upande wetu.
Bunyi, mimi nina ombi kwako. Naomba nisaidie kumshawishi kakaangu. Mwachane na hii kazi. Mimi nimeongea naye sana lakini hataki kunielewa.
Umesikia sister? Ile namba. Na ile namba sijaona kusema hapa mtaani kote hapa ya kutaka kuisumbua au kumsumbua yoyote. Kwa kusema kwamba labda kuwa na wasiwasi na mtu yoyote hapa labda anaweza kutuzingua sisi kwa upande wetu, wewe ondoa. Na kusema kwamba unataka nimshauri kwamba aache hayo mazingira, mimi nitajaribu niongee naye. Umeona, nitaongea naye kama atanisikiza kama mdogo wake baridi, asiponisikiza vile vile baridi. Ila ondoa wasiwasi sister wangu.
Asante sana kwa sababu najua ukimkazania na kama utatia nia katika hilo atabadilika tu kakaangu. Ninampenda sana na siko tayari kumuona lolote bali nampata.
Vipi kwanza yupo huyo?
Jana kidogo alirudi amechelewa sana. Kwa hiyo nadhani amelala. Hebu ngoja nikuamshie.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Pole sana shogangu Latifa. Mwanaume yule haeleweki. Mwanaume ni mwizi, tapeli, jambazi. Mwanaume ni malaya sana. Nasikia taarifa nyingi sana mtaani juu yake, lakini nashindwa kuambia tu shogangu, lakini ukweli ndio hivyo, mwanaume sio mzuri kwako. Alafu nimekumbuka kitu shogangu, mbona we ni mzuri sana, utapata mwanaume ni mzuri, mcha dini, atakupenda, mtaoana, lakini yule sio mwanaume sahihi kwako.
Kiukweli Dai ameniumiza sana kule baa na ninashindwa, sijui hata nifanye nini.
Pole sana shogangu, yupo mwanaume sahihi, lile sio chaguo lako. Chaguo lako lipo, kuna mwanaume mzuri sana mcha dini, atakupenda, mtaishi vizuri. Achana na yule.
Kweli?
Kweli Latifa, sikongopei shogangu, nakuhakikishia hili.
Dai, mimi ngoja tu nikuache.
Safi. Kazi nzuri.
Lakini iwe siri, asije akaja yule jamaa kaniletea fujo.
Ondoa shaka kwa hilo. Limeisha.
Asante sana.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Moja.
Namba kama namba, blaza mkubwa.
Mbona sisi maskani afu ile design kama ile? Yaani umekaa kiboya kama vile yani utawala usalama wa kutosha 100% afu umesizi tu. Wakitokea maskani inakuwaje sasa?
Ah, blaza mkubwa hapa yenyewe si ndo kwetu. Eh? Hapa hili ndo chimbo letu na ndo maskani yetu. Sasa kumuogopa ni nani? Eh? Washakuja maskari kibao hapo wenyewe wanajua kwa kabisa ili jumba kwamba wakiingia kuna kina nani. Kwa mimi siwezi nikaogopa kati hapa yenyewe najua kabisa nipo maskani kwangu na nipo nyumbani. Mimi hapa kwa sasa kama nipo nyumbani blaza mkubwa. Ah ah. Ndugu yangu leo umeamua kunifanyia surprise. Oa wewe askari wangu umetisha hapo wenyewe. Fulu kipeni.
Kipochi. Oa, kiatu cha mchongoko ndugu yangu, umenoga ndugu yangu.
Hebu sikia nikupangilie sasa. Ushanielewa askari? Hapa kuna mchongo nataka nikupange afu natakiwa unielewe vizuri. Vizuri.
Nielekeze.
Katika harakati tunazozifanya hizi, upigaji tunaofanya, jizingatie kwenye masuala ya kodi. Sio kila muda vikomando vipensi mixer matobo matobo hayo inakuwa jau. Ushanielewa? Kuna mazingira tunatakiwa tuingie mazingira ambayo ni system, michongo, harakati kwa viongozi, watu wakubwa nini, tuwapige hata magari ma V8 manini, yale manini sio mnaita ma Range Rover nini, magari ya kifahari nini, V8 VX nini. Mchongo unatakiwa una look smart mdogo wangu.
Nakubali.
Sasa hivyo vipensi mixer vipensi nini vipuli mpaka kwenye pua jau.
Oh, hapo wenyewe baza mkubwa mimi nishajichukia, unajua mazingira kila siku kuvaa vipensi ile vindala visioeleweka, mabeli yasioeleweka. Mwenyewe napenda ndugu yangu niwe kama hivyo, ila tu kwamba ni mazingira yetu mwenyewe nadhani unaelewa. Ila kama nyewe baza mkubwa una maisha na nini, wewe tuelekezane ili tupige ile mazingira mdogo wako na mimi nipendeze. Eh? Kwa hapo wenyewe baza mkubwa mimi mchawi wewe tu yani yenyewe.
Kocha kuzingatia sasa. Jizingatie kwenye swala la kodi. Sio unaona mwenzako hapa mixer mapeni nini, yani kama vile mtu akusaini afu sielewi chochote. Sielewi chochote kuhusu mazingira haya. Mimi ninachozingatia mazingira ya nini? Mazingira kisha kwamba napiga kila aina ya mtu.
Nakubali umewaka blaza mkubwa.
Hatucheki hapo tufanyaje?
Hatuchekeshi blaza mkubwa.
Hatucheki hapo tufanyaje?
Hatuchekeshi hapo wenyewe.
Sheria. Hatuchekeshi.
Nakubali.
Au sio?
Hapo wenyewe. Nakubali. Tunakula, tunakunywa, tunavuta.
Hapa siingii Ikulu tu. Ikulu tu ndo siingii, lakini hapo ofisi haina yoyote unaijua wewe hapa mjini mimi napita.
Nakubali hapo wenyewe.
Saluti basi mimi niondoke.
Hizi hapa hizi.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Selina, sikiliza nikwambie. Mimi nimekuja hapa leo na mambo haya mawili. Unipe pesa yangu au nichukue chumba changu.
Dasafina na wewe taratibu ni watu.
Nipunguze sauti? Yaani nipunguze sauti. Kirahisi rahisi tu. Hebu wewe vaa kiatu changu mimi hapa. Yaani usilione tu ile geto mdogo wangu unajiachia tu, unaruka misamba, unaruka mijudo ukachukulia poa. Mimi sifagilii pigo hizo. Una bwanako anaitwa Kobelo. Yule Kobelo unasikia ndio unamaliza mkwanja, unamuonga. Oya mdogo wangu, ili geto sio poa. Nilivyopambana, nilivyohangaika mdogo wangu, nilivyokula msoto mpaka napata ili geto. Alafu na leo nakugaia chumba. Nashangaa na unaleta pigo ambazo nisizozielewa. Oya dogo, fanya mpango, nataka mkwanja wangu. Au nitoe kila kitu. Nimtafute mtu mwingine huko aingie katika geto hili. Si unanielewa? Sikia nikwambie. Leo nataka niondoke na hayo. Unanyoa au unasuka? Au unakopesha wewe? Eh?
Dasafina, mwenzako sasa hivi nyota yangu imefifia mdogo wako. Ungenipeleka tena kwa yule mganga. Sasa hivi wateja hata hawaji.
Nikupeleke kwa yule mganga. Sasa sikiliza. Mimi nimekuja na mambo hayo mawili. Unipe chumba changu ama nitoe kila kitu na unipe hela yangu leo leo.
Dasafina, usifanye hivyo. Mimi nipe tu siku tatu. Nitakulipa hiyo hela yako unanidai Dasafina.
Tatu nyingi. Nakupa hizi mbili. Mdogo wangu manuka tu. Mdogo mdogo yani. Mambo yasiwe mengi, tusijaze nzi wala tusijaze mende. Maana mende wanataka kunguni wale. Jiachie.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Oya. Ehe, nipe maelekezo. Sasa sikia nikwambia. Ushanielewa? Sheria namba 1 kwenye harakati zetu. Usicheke na mtu yoyote. Hakuna kumwonea mtu yoyote huruma. Oya vipi mzee? Yaani hapa harakati haina huruma. Aje kibibi, aje kibabu, aje mzee, aje mtoto, aje mama, aje mbaba. Anapigwa hivyo hivyo. Cha msingi angalia pesa, si unanielewa? Mtu akija vibaya mpige hela tuendelee kuishi. Ushuani vipi mwanangu? Hapo ushuani mimi sio kwangu hapa.
Hii nyumba ya washua sijui na nini pamoja na sisteli. Unajua mademu harakati zao muda wote anaweza akafeli huko alikoenda, mume wake akamzingua akaja akarudi hapa akaendelea kupoa hapa. Mimi siwezi nikafagilia mazingira kama haya. Wewe ushaelewa mwanangu? Mimi sicheki cheki afu mwenyewe sichekeshi. Hii nishakwambia hii ni moja kama moja. Kwa hiyo cha msingi cha kuzingatia hapo ni kwamba
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Luta, kuna kitu nataka kukwambia. Na ninaomba kitu hicho kiwe siri baina yangu mimi na wewe. Sitopenda, sitotaka mtu yoyote mwingine ajue. Sio, unanielewa?
Madam, unanitisha unavyosema siri mimi na wewe. Ni kitu gani hicho ma?
Sikutishi, ila nitakulipa.
Hakina madhara.
Hakina madhara, na kitu ambacho nataka unisaidie. Mimi nimezidiwa, ila nitakulipa pesa. Baada ya hapo, kila mtu atashika mambo yake. Nibaki kuwa bosi wako, ubaki kuwa kama mlinzi. Na ukikataa, nitamwambia mume wangu kuwa unanitaka. Hapo chaguo ni lako. Ukubali au ukatae. Ukikataa, nitamwambia mume wangu kuwa unafanya nini? Unanitaka. Nakusikiliza.
Mke wa bosi kanizoea, machozi ya penzi kamwaga. Nikatae au nikubali, moyo wangu umebabaika. Nimekaa kwa geti, kazi natunza riziki, lakini moyo wangu unayumbishwa na dhiki. Mke wa bosi kanizoea, machozi ya penzi kamwaga. Nikatae au nikubali, moyo wangu umebabaika. Ruta Manuel,